Kwanza kabisa niombe kuchukua nafasi hii kuwashukuru wajumbe wote ambao mmeweza kufika katika mkutano wetu huu muhimu sana kwetu sisi TanTrade. Najua mna majukumu mengi, lakini mmeweza kuyaacha kama wadau muhimu wa maonesho wa TanTrade na kuja kutuunga mkono katika kuhakikisha kwamba tunapata maoni yenu, ushauri na mapendekezo katika maonesho yote ambayo sisi kama TanTrade tunayaratibu. Sasa kabla sijazungumza mambo mengi na kumkaribisha mgeni rasmi, ningeomba kuchukua muda huu kumkaribisha Lilian Masawe ambaye alikuwa makamu mwenyekiti Kamati Kuu ya Kitaifa ya Maonyesho. Lilian, karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru mabibi na mabwana, kama alivyosema msemaji aliyetangulia, asubuhi ya leo tuko kwenye ukumbi huu, lengo kuu likiwa ni kutukutanisha sisi wadau wa maonyesho tunaotoka katika taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali, wajasiriamali na kadhalika. Kwa nini tuko kwenye ukumbi huu? Tunataka tuendelee kufanikiwa, tunataka tuendelee kufanikisha maonyesho yetu, na kama wote tunavyofahamu kwa nini tunafanya maonyesho, lengo ni kujitangaza, kujitangaza kama nchi, kutangaza wajasiriamali wetu na kuonyesha nchi nyingine kazi gani wanafanya, wajasiriamali na kampuni mbalimbali za Kitanzania. Yaani tunakuwa tunatambuana Watanzania kwa Watanzania na Watanzania na wageni wengine ambao wanatoka nje ya nchi ya Tanzania. Kama alivyosema, mimi nilikuwa ni mwenyekiti msaidizi wa kamati ya kitaifa ya maandalizi ya maonyesho ya kimataifa ya biashara ya 46 yaliyofanyika kuanzia Juni 28 mpaka Julai 13 mwaka huu wa 2022. Maonyesho yale yamefanikiwa na vigezo ambavyo tumepima mafanikio yetu ni idadi ya makampuni yaliyoshiriki kwenye maonyesho husika, idadi ya watembeleaji waliokuja kwenye maonyesho na kadhalika. Kwa hiyo kwa ujumla wake, wakati tunafanya kikao cha tathmini kama kamati, tulifanya tathmini na ikaonekana kwamba zaidi ya 90% malengo tuliyoyaweka tuliyafikia. Sasa siku hii ya leo tumewaalika tena, tumetanua wigo wa idadi ya wadau, lengo likiwa ni nini? Tumefika mahali tuliweka malengo, tumefanikiwa, na lengo letu ni tunataka tufanikiwe zaidi. Kwa hiyo ninawasihi mabibi na mabwana, nina uhakika kila mmoja wetu aliyoko ndani ya ukumbi huu ana uzoefu wa kutosha kwenye sekta hii ya maonyesho, na tunatamani kuupata huo uzoefu tukiuchanganya pamoja kwa vichwa na ujuzi na utaalamu ulioko ndani ya huu ukumbi, hakika tutapiga hatua kubwa. Siku hizi tunasema tutaupiga mwingi. Nashukuru sana na asante sana.
Nakushukuru sana makamu mwenyekiti Lilian kwa nasaha zako fupi kwa wajumbe wetu ambao wameshiriki siku ya leo. Kama tunavyokumbuka, maonesho yalifanyika vizuri na tulikuwa tuna kamati ya ulinzi na usalama hapa uwanjani, ambao lengo lake kuu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kila jambo linafanyika vyema, ulinzi unakuwepo, watu wanakuja wanashiriki na wanaondoka wakiwa salama. Naomba nimkaribishe ACP Gerard Ngichi ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa maonesho ya 46 ya kimataifa ya Dar es Salaam. Karibu sana ACP.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, meza kuu, wajumbe wote, wanahabari, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kama mlivyotambulishwa mbele yenu Ni kamishna msaidizi wa polisi Gerald Ngichi, ambaye nilikuwa niko sambamba na wenzangu kipindi cha maonyesho nikiwa mwenyekiti kusimamia maandalizi, lakini shughuli nzima ya maonyesho yakaweza kuisha salama. Lakini tulikuwa tunaongozwa na afande kamishna msaidizi wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, afande Assistant Commissioner Jumanne Mriro, ambaye ndiyo kamanda wa kanda maalum. Lakini pia tulikuwa tunaongozwa na afande kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Temeke, afande Assistant Commissioner Richard Ngole. Wote hao wanawapongeza wote kwa ujumla kwa kazi nzuri ya kusimamia usalama wa wageni kutoka mataifa mbalimbali, lakini pia na wa Tanzania. Hata hivyo, nichukue nafasi hii kuwahakikishia usalama wenu wajumbe wote mlioko katika ukumbi huu, nje na ndani. Mkoa wa Temeke na kanda ya Dar es Salaam ni shwari na hakuna tishio lolote. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana waandaaji, lakini niwashukuru wajumbe wote kwa muda wenu wa kuweza kufika hapa na kuweza kuona ni changamoto zipi zilizojitokeza ili wakati mwingine tuweze kuzifanyia kazi, shughuli zetu za maonyesho mengine ziweze kwenda vizuri. Naomba kuwasilisha.
Na kushukuru sana ACP Ngichi kwa maneno machache na kutuhakikishia kwamba usalama wetu uko vizuri kabisa hapa. Sasa kabla sijamkaribisha kaimu mkurugenzi mkuu Madam Tilumba, naomba kwanza nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali wa serikali ambao wako hapa, baadhi ya wajumbe kutoka taasisi mbalimbali za kiserikali, wajumbe kutoka sekta binafsi, NGOs na taasisi mbalimbali ambao mmeweza kupata nafasi ya kufika hapa. Kwa mara nyingine tena naomba kuwashukuru kwa uwepo wenu, na ambao bado wako njiani watakapofika hapa tutaendelea na mkutano wetu ambao lengo kuu ni kupata maoni yenu, ushauri na mapendekezo ya jinsi ya kuhakikisha kwamba maonesho yetu mbalimbali ambayo tunayaandaa TanTrade yanaweza kuwa bora zaidi. Kwa hiyo basi naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Madam Tilumba kwa ajili ya ufunguzi rasmi wa mkutano wetu.
ACP Gerald Ngichi, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa maonyesho ya 46 ya Dar es Salaam, Bi Lilian Masawe, meneja wa SIDO na mwenyekiti wa kamati ya maonyesho, makamu mwenyekiti wa kamati ya maonyesho, Bi Mary Asei, mkurugenzi wa huduma za taasisi TanTrade, Bwana Fotunatus Muhambe, kaimu mkurugenzi wa ukuzaji biashara TanTrade, viongozi mbalimbali wa taasisi za umma, binafsi pamoja na NGO, management ya TanTrade, ndugu washiriki, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Madam Latifa Hamis, ambaye kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake alitamani sana kuwepo hapa, lakini ameshindwa kutokana na hilo hitaji jingine ambalo limemfanya awepo nje ya kituo cha kazi. Hivyo nawakaribisha sana TanTrade, na ninaomba nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha mahali hapa tukiwa na afya njema. Pili, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wetu, bodi ya wakurugenzi, management na wafanyakazi wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, ninayo heshima kubwa kuwashukuru viongozi wote wa taasisi za umma na binafsi kukubali mwaliko wetu na kushiriki pamoja nasi katika mkutano huu muhimu wa tathmini ya maonyesho ya 46 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam. Kwa kweli tumefarijika sana kwa kuwaona na tunashukuru sana kwa kushiriki mkutano huu. Kwetu ni mkutano muhimu sana na ni mkutano wa kimkakati kwa ajili ya kuboresha huduma zetu za maonyesho. Tatu, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru management ya wizara, watumishi wote wa TanTrade pamoja na taasisi mbalimbali kwa ushirikiano wenu katika kufanikisha maonyesho ya 22 yaliyohitimishwa mwezi wa 7. Asanteni sana. Ndugu washiriki, kipekee kabisa tunapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wadau wetu wote wakiwemo washiriki, wadhamini wetu wa maonyesho, watoa huduma mbalimbali pamoja na watembeleaji. Kwa kweli bila ninyi maonyesho yale yasingeweza kufanikiwa. Tusingeweza kufanikisha maonyesho hayo pamoja na kukutana nanyi hapa siku ya leo kufanya tathmini hii ambayo kwetu tunaiona ni muhimu. Hivyo tunasema asanteni sana kwa ushiriki wenu. Aidha, nichukue fursa hii pia kuwashukuru wanahabari kutoka vyombo mbalimbali vya hapa nchini. Hakika mlifanya kazi nzuri ya kuhabarisha umma juu ya uwepo wa maonyesho haya pamoja na fursa mbalimbali zilizopatikana katika maonyesho na shughuli nyingine za taasisi. Asanteni sana. Mtakumbuka kwamba katika semina ya maandalizi ya ushiriki wa maonyesho iliyofanyika tarehe 27 Juni, pamoja na mambo mbalimbali tuliyokubaliana, tulikubaliana kwamba lazima tufanye kikao cha pamoja kujadili changamoto na kujiwekea mikakati ya pamoja ya namna ya kuyafanya maonyesho yajayo kuwa maonyesho bora zaidi. Na hivyo leo tumekutana kujadili masuala hayo ambayo kama wadau tutapenda kuyasikia kutoka kwenu. Maonyesho ya 46 yalikuwa na mafanikio makubwa sana, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa washiriki pamoja na watembeleaji. Mathalan, kwenye upande wa washiriki tulikuwa na jumla ya kampuni 3200 za Kitanzania na kampuni 225 kutoka nchi 23 ambazo zilikuwa ni nchi kutoka Afrika, Asia, Ulaya na Marekani ya Kusini, zote zilishiriki, ukilinganisha na makampuni 2926 yaliyoshiriki katika maonyesho yaliyopita, ambapo kampuni za kigeni zilikuwa ni 76 tu. Kwa hiyo tunavyohama kutoka kwenye 225 tukifanya ulinganisho wa kampuni 76, tunaona kwamba kulikuwa kuna mabadiliko makubwa sana. Na nchi pia zilizoshiriki mwaka huu tumekuwa na nchi 23 na mwaka jana tulikuwa na nchi 17. Aidha, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watembeleaji na mwaka huu tumekuwa na watembeleaji wastani wa 350,000. Lakini kitu kilicho kikubwa katika maonyesho haya, tulifanya mikutano mbalimbali na pia tulishuhudia mikataba iliyosainiwa wakati wa ufungaji wa maonyesho. Na mikutano hii yote kwa pamoja ilileta biashara yenye thamani ya bilioni 176. Lakini sambamba na hiyo biashara iliyojitokeza wakati wa maonyesho, watu waliweza kujitangaza, waliweza kuuza bidhaa zao, lakini pia walipata maoni kutoka kwa watembeleaji na watumiaji wa zile huduma wanazozitoa. Sambamba na hayo, tuliratibu programu mbalimbali za kutoa huduma kwa wafanyabiashara, ikiwemo kliniki ya biashara ambayo ililenga kupokea na kutatua changamoto za wafanyabiashara. Kulikuwa na mpango maalum wa kuhamasisha Watanzania wa kumiliki njia sahihi ya kumiliki viwanda, ilikuwa inaitwa Industrial Total Solution, ambapo mtu yoyote aliyekuwa anataka kushiriki katika huo mpango alikuwa na uwezo wa kutembelea pale na kueleweshwa ni namna gani anavyoweza kupata huduma mbalimbali za masuala ya uwekezaji. Lakini kulikuwa kuna programu maalum iliyoratibiwa kwa ajili ya kuhamasisha watoto wa shule za pembezoni waje kutembelea maonyesho kwa jina la Watoto Urithi Wetu. Lakini tulikuwa na watoa huduma mbalimbali, huduma za kiafya, kibenki, huduma za upatikanaji wa kitambulisho cha taifa, Polisi walikuwa wanajaribu kuelimisha wananchi wao, wananchi. RITA walitoa huduma mbalimbali wanazozitoa, uhamiaji pamoja na huduma ya usafirishaji kupitia taasisi ya DART. Sasa hayo yote yalikuwa ni baadhi ya vitu vilivyofanyika kwenye maonyesho yale. Lakini kwa kutambua umuhimu wenu katika maonyesho haya, TanTrade iliunda timu maalum ya kufanya tafiti wakati wa maonyesho 46 kwa lengo la kuangalia ni jinsi gani washiriki wanavyonufaika na maonyesho hayo, ikiwemo ubora, huduma, kukuza bidhaa na masuala ya ulinzi na usalama pamoja na mambo mbalimbali. Katika utafiti huo tulipokea maoni mbalimbali. Maoni ambayo kutoka kwenu tutayaweka hapa leo kwa ufupi sana, la kwa sababu nyinyi mpo tueleza leo kwa kina yale maoni ambayo sisi tuliyapokea kupitia madodoso. Moja ya maoni yaliyotolewa ni uboreshaji wa upangishaji mabanda hususan watu wenye ulemavu, kwamba ilionyesha kuna uhitaji watu wenye ulemavu wapate maeneo maalum ya kuonyeshea kutokana na matatizo walionayo. Kulikuwa na changamoto kubwa sana la ukatikaji wa mara kwa mara wa umeme hususan kwa washiriki waliokuwa kwenye maturubai ya Manyara na Mikumi pamoja na jengo la EOTF, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete pamoja na mabanda mengine, na hivyo kusababisha baadhi ya vifaa vya washiriki kupata hitilafu kutokana na katizo la umeme wa mara kwa mara. Kuna baadhi ya washiriki walipata changamoto ya vitambulisho vyao kutopatikana kwa wakati, na hivyo walilazimishwa kulipia viingilio milangoni na kusababisha adha kwa namna moja au nyingine kwa washiriki. Na kuna baadhi ya washiriki kuto kuzingatia kanuni za ushiriki, ikiwa ni pamoja na kuingia magari yao ndani ya uwanja na kusababisha adha kwa watembeleaji hususan watoto na watu wenye umri ambao umesogea kidogo. Na baadhi ya mabanda hayakuwa tayari mpaka baada ya siku 3 au 4, na hivyo baadhi ya watembeleaji wanakuja wanakuta yale mabanda hayapo tayari. Lakini kulikuwa kuna matumizi makubwa ya sauti za mziki na ngoma, hivyo kusababisha kutokuwa na usikivu mzuri kwa baadhi ya maeneo ambayo washiriki walikuwa wanatumia sauti kubwa ya mziki. Na kiukweli miundombinu ya uwanja pia ilikuwa na changamoto yake, hivyo kusababisha gharama kubwa za matengenezo ikiwemo kwenye vyoo na vumbi kwenye maeneo ya maegesho, ambayo hiyo pia ilitoa adha kwa washiriki wetu wa maonyesho. Lakini watoa huduma waliokuwepo kwenye upande wa chakula walikuwa wanatoza gharama kubwa ya chakula. Kwa hiyo gharama ya chakula kwa washiriki hususan kwa wale kutoka nje ilionekana kwamba ni kubwa. Na pia watoa huduma wengine walikuwa na changamoto ya swala la lugha, kwa hiyo washiriki kutoka nje walikuwa wanashindwa kupata huduma ipasavyo. Kulikuwa kuna baadhi ya watu walikuwepo na swala la kulikuwepo na udokozi kwenye baadhi ya mabanda, uwepo wa foleni katika milango ya kuingilia uwanjani iliyosababishwa na huduma ndogo ya wakati wa kuscan unavyoingia kwenye milango. Na wengine walilalamikia swala la mikokoteni iliyokuwa inatoa mizigo kwenye geti namba 1 kuingiza ndani, kwamba mtoa huduma alikuwa anatoa gharama kubwa ukilinganisha na gharama hiyo hiyo ya kutoa mzigo kutoka Kariakoo mpaka kufika Sabasaba. Kwa hiyo haya yote na yale mengine ambayo leo mmetuletea tutayasikiliza, tutayapokea na tupo tayari kujirekebisha kwa ajili ya kuwa na maonyesho yaliyo bora. Sasa mwisho, napenda kuchukua fursa hii kuwafahamisha kwamba TanTrade inafanyia kazi maoni yote ambayo kimsingi yanalenga kuboresha maonyesho haya. Tutahakikisha kwamba yanafanyiwa kazi kikamilifu ili maonyesho yajayo yawe na tija stahiki, na lengo la maonyesho ni kuhakikisha kwamba kampuni kubwa, ndogo zinapata masoko ipasavyo. Hilo ndilo lengo letu kubwa la maonyesho, ni jukwaa la kukutanisha wauzaji na wanunuzi. Kwa hiyo maoni yatakayotolewa leo Yalenge kuhakikisha hilo hitaji linafikiwa. Lakini kama taasisi tumejipanga kuboresha kulingana na changamoto zilizojitokeza. Mikakati yetu ni kuboresha miundombinu hii ya maonyesho. Tunawakaribisha wadau wa sekta binafsi kuweza kuboresha miundombinu yetu. Tumeshaanza na uboreshaji kwenye vyoo vya kisasa. Tunajenga vyoo vya kisasa, vyoo vilivyopo havikidhi haja kwa sasa, na tunaandaa mfumo ambao utakaoruhusu ugawaji wa nafasi za ushiriki kielektroniki, kuratibu mikutano mbalimbali zaidi ya kuhamasisha wafanyabiashara, kutoa matangazo mapema, kuhamasisha ushiriki wa watembeleaji na watembeleaji pamoja na washiriki mapema. Lakini tunakaribisha na kupanua wigo. Tupo tayari kushirikiana na sekta binafsi katika kuratibu na kutoa huduma mbalimbali wakati wa maonyesho. Aidha, TanTrade tutaendelea kusimamia vyema taasisi hii ili kuhakikisha sekta ya biashara nchini inaendelea kutoa mchango katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Vile vile tutaendelea kusimamia na kuyaboresha zaidi maonyesho haya kwa kutafuta fumbuzi wa changamoto mbalimbali zile ambazo mtakazoziwasilisha leo. Baada ya kusema hayo, naomba kutumia fursa hii pia kuwakaribisheni wadau wetu wote kutoa maoni yenu ya maonyesho yaliyopita na kuboresha uratibu wa maonyesho yajayo. Aidha, kabla sijahitimisha, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu, naomba kuchukua fursa hii kuwakaribisheni kushiriki katika maonyesho ya 7 ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika katika uwanja huu kuanzia tarehe 3 mpaka 9 Disemba. Kauli mbiu ya maonyesho haya ni nunua bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, ikilenga Watanzania wetu kupenda kutumia bidhaa zinazotengenezwa na viwanda vya hapa hapa nchini. Hivyo nawasihi sana tushiriki kikamilifu katika maonyesho haya muhimu ambayo yatatoa fursa ya kutangaza bidhaa na huduma mnazotoa pamoja na kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali yetu katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TanTrade, naomba nichukue fursa hii sasa kuwakaribisha kutoa maoni yenu ya kina. Maoni yazingatie kujenga na kuimarisha sekta ya biashara nchini. Asanteni sana na karibuni sana kwenye kikao hiki.
Kwa majina mimi naitwa Joshua Mhando, natokea Bodi ya Sukari Tanzania, iko chini ya Wizara ya Kilimo. Na niwashukuru nyote wachangiaji, kuna mengi mmenifilisi, lakini yapo ya kwangu machache. Jambo la kwanza kubwa ambalo ningependa tu kuliongezea ni swala la muda wa kuweka maandalizi sawa. Natoa muda na ambao na sisi tunategemea tupate hiyo period kuingiza vitu. Imekuwa ni changamoto, maana kuna mabanda yale ambayo tunawasubiria ninyi myafanyie assembly na sisi ndo tuanze kupanga vitu vyetu. Unakuta mpaka mwisho wa kuanza maonyesho kuna assembling bado hazijafanyika kwenye banda husika, na sisi bado kuna printing, kuna kuweka vitu na kulipanga lile banda, tunakosa huo muda, tunakutana na changamoto nyingine sasa zinazofuatia getini, huwezi kuingiza vitu na mambo mengine kama hayo. Lakini jambo lingine kubwa ambalo mimi ningependa kulishauri ni upangiliaji, labda niite layout ya haya mabanda. Unakuta watu ambao wao wanaonyesha bidhaa za kilimo wamechanganywa labda upande na watu ambao ni machinga. Ile inaleta mkanganyiko wa mtu ambaye labda yeye alikuwa anataka kuja kuangalia vitu vya kimachinga, akimwona huyu anampita, wakati ana vitu ambavyo angeweza kukaa upande ambao kuna wale waliokuja kuangalia vitu vyenye bidhaa za kilimo wangekuwa wanaziona vizuri. Kwa hiyo tukiweka layout vizuri ingewasaidia hata wale wanaokuja kuangalia maonyesho yetu. Anajua nikipita mtaa fulani, ule ni mtaa wa vitu bidhaa za kilimo. Nikipita upande fulani nitakutana na bidhaa za nyumbani na za umeme. Nikipita upande fulani nitakutana na watoa huduma na vitu vingine kama hivyo. Na huo mpangilio ukareflect kwenye hizo ramani ambazo wenzetu wamezisema na zikawekwa kwenye kila point of entry, ili ile ramani mtu ajue anaenda wapi. Mimi mwenyewe nimekuwa na wageni wangu binafsi wananiuliza mko upande gani, hawajui hata walipo, na uelekezaji wake kidogo mtu ambaye hajawekewa hiyo ramani hawezi kuielewa zaidi.
Kwa kutoa tu mapendekezo kwenye swala la miundombinu, Ninafikiri katika kipindi ambacho hakuna maonyesho, TanTrade wangeweka jitihada kuweka miundombinu kwa sababu maonyesho haya ni ya kimataifa. Ukizungumzia swala la maliwato, kwa kweli ni jambo ambalo linahitaji lifanyiwe kazi, kwa sababu miundombinu iliyoko kwenye maliwato haikidhi standard ya maonyesho ambayo tuko nayo. Lakini pia kuna swala la utafutaji wa waonyeshaji ama ramani ya uwanja. Nilikuwa na shauri kwamba kuwe na information center mbele pale sehemu ya kuingilia ambayo inajulikana kabisa ni information center physically, lakini pia kuwe na sehemu ya ubao mkubwa ambao unaweza ukawa na ramani ya maonyesho ili mtu ajue mwonyeshaji fulani yuko sehemu gani. Inakuwa ni ngumu sana kutafuta mfuko wa taifa wa bima ya afya ukiingia pale getini kama unahitaji kuonana na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Lakini kama kukiwa na ubao mkubwa una ramani ya kuonyesha kwamba watu fulani wako hapa, wako hapa, wako hapa, itakuwa ni rahisi sana kwa mtu kutafuta. Lakini jambo lingine, information center, kuwe na kituo physically ambacho kinaweza kikawa na human resource, watu wanaohudumia kutoa taarifa mbalimbali, ili mtu akitaka taarifa anaweza akafika pale na panajulikana. Lakini pia kuwe na kitu kama call center. Maonyesho haya ni makubwa na eneo lenyewe ni kubwa. Kwa hiyo mimi muonyeshaji nikiwa center X, nina kitu cha haraka haraka cha kuwasiliana na mratibu, kuwe na namba maalum ambazo mtu unaweza ukapiga, na kazi yao ni kupokea simu na kuwasikiliza waonyeshaji na kutafuta utatuzi wa haraka. Mimi ni shahidi, nilikuwa nikipata changamoto namtafuta mtu ambaye namfahamu wa TanTrade, lakini sio kila mtu anamfahamu mtu wa TanTrade. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, nitakimbia mpaka kwa mkurugenzi kwa sababu namfahamu mkurugenzi, lakini sasa yule ambaye hamfahamu mkurugenzi anapata wapi suluhisho? Kwa hiyo kuwe na sort of kama call center ambayo simu zimewekwa kwenye information board kwamba ukipata changamoto piga namba hii. Kwa hiyo na zile simu wako watu stand by kupokea. Nyingine, masuala ya ushindanishaji, labda tu niseme kidogo. Kwenye mtu akijaza fomu ya kutaka kushindana, ina maana kwa taasisi yake, maana ya kuongeza visibility, anataka publicity, anataka image ya taasisi yake ipate kuonekana. Kwa hiyo mtu anapojaza fomu anakuwa anamaanisha. Lakini uratibu wa mashindano kama jinsi ambavyo mshiriki mwingine alivyosema haujakaa vizuri. Lakini pia nilikuwa na shauri kuwe na utaratibu wa kutoa mrejesho wa performance ya waliojaza fomu. Kwanza fomu zinapokelewa zinapotea, ambalo sio jambo zuri. Ukifika unaambiwa fomu yako haionekani, haukuleta fomu ya kushiriki. Lakini vigezo vinabadilishwa. Huo ni mrejesho ambao management ilikuwa natamani wafahamu, sio vigezo, categories. Yani category ambazo ziliwekwa mwanzoni kwamba kutakuwa na makundi haya na haya yatashindanishwa, lakini baadaye unakuta categories za ushindanishaji zimebadilishwa, taasisi nyingine zimewekwa kwenye kundi hili, taasisi nyingine zimewekwa kwenye kundi hili. Hiyo haiko sawa sawa, na nafikiri inavunja ile ari ya watu kushiriki kwenye ushindanishaji. Mimi nilikuwa naomba management hilo swala ilifanyie kazi.
Naitwa Christina Kamuzora, natoka Bodi ya Utalii Tanzania. Bahati mbaya niliyotaka kuongea ameshaongelea, lakini labda naweza kuongea kidogo tu kwamba tunashukuru sana kwa maonesho ya mwaka huu. Kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yameboreshwa, lakini kadri miaka inavyoendelea inabidi kubadili pia mbinu, mifumo na mikakati ya kuendesha maonesho yetu, kwani mazingira haya yanahitaji kuwa tunapoenda kuhudhuria maonyesho mengine nchi za watu, tuweze na sisi kuiga na kuja kuvi-implement ili kufanya maonesho yaweze kuwa mazuri na yabadilike na yalete tija. Kitu kingine ambacho pia kimeshaongelewa, lakini naweza kukazia kwamba maonyesho yanayokuja na wadau au wanaotoka nchi za nje yaweze kuleta wale waoneshaji wa kimataifa waweze kuwa na bidhaa ambazo ni za hali ya juu, ili sisi wadau wetu waweze kuiga na waweze kutengeneza bidhaa zenye kiwango kile cha juu. Yaani bidhaa zinazokuja kuonyesha kutoka nje ziwe zile zenye viwango vya juu, ili wadau wetu wa ndani na wenyewe waweze kuiga kutengeneza bidhaa za namna hiyo. Hayo ndio ya kwangu.
Naitwa Zena Athmani, natoka Gaming Board of Tanzania. Cha kwanza kabisa naomba kuwapongeza TanTrade kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya na hasa kwa mkutano huu wa wadau. Ingekuwa ni vizuri sana kama mkutano kama huu ungefanyika kupata maoni ya watu kabla ya TanTrade haija review gharama za ushiriki au za pango, kwa sababu gharama za mwaka huu ni kubwa mno, zilikuwa almost 3 times au 4 times ya mwaka jana, alafu bila sababu. Kwa hiyo hiki kilichofanyika kiwe ni mwendelezo. TanTrade mnapotaka kuintroduce kitu ambacho kina financial implications, ni vizuri mkashirikisha wadau kabla hamja implement, kwa sababu watu wanakuwa na bajeti zao tayari, alafu anakuja ghafla, yeye ameshafanya bajeti yake kulingana na bajeti labda ya mwaka jana, lakini anapofika hapa anakuta gharama zimeongezeka karibu mara tatu, mara nne au mara tano, kitu ambacho kinaathiri ushiriki. Lakini mkumbuke pia kuna gharama zingine nyingi tu ambazo washiriki wanaincur ukiachilia mbali hizo za kodi. Kwa hiyo TanTrade ni vizuri ikafanya ikawa participatory kuliko kuamua tu. Kitu kingine ni gharama kubwa za parking za magari. Parking za magari zinatozwa 10,000 kwa siku, ambapo ni pesa nyingi, lakini pia mtu anapokuwa na dharura akatoka na gari, akirudi tena siku hiyo hiyo anaambiwa alipie tena. Kwa hiyo labda ingewezekana ile parking fee ya magari ikawa ya siku, ili mtu kama ana dharura anaweza akatoka na akarudi na tiketi yake ile ile akatumia. Jambo mwingine la muhimu ni kuhusu matangazo ya jumla, kwa maana ya APA system inayotumika katika uwanja. Washiriki wengi huwa tunalipia, kwanza gharama zake ni kubwa, lakini pili matangazo yale hayafiki uwanja mzima. Kwa hiyo we don't get value for money. Unakuta yanaishia labda katikati ya uwanja, sehemu zingine makelele, hata APA system haisikiki, ni ambayo ni formal na inajulikana na inalipiwa. Kwa hiyo nadhani kungekuwa pamoja na kudhibiti kelele, hii APA system ya uwanjani ingepanuliwa ikafika uwanja mzima na matangazo yakaweza kuwafikia walengwa wote.
Sasa kwa niaba ya mkurugenzi wetu mkuu na management nzima ya TanTrade pamoja na watumishi, kwa kweli tunawashukuru sana sana kwa maoni mliyoyatoa, na pili tunaahidi kuyafanyia kazi maoni yote yaliyotolewa. Tuna timu yetu pale pembeni imerekodi maoni yote yaliyotolewa, na ukiangalia hayo maoni, kuna maoni yanayohusiana na masuala ya uratibu, kulikuwa kuna masuala ambayo yamejitokeza, zoezi la ushindanishaji wa banda bora, tutalifanyia kazi. Tumeyapokea maoni yaliyotolewa na tutalifanyia kazi. Ikiwezekana tutaita tena kikao kingine kwa ajili ya wadau wanaoathirika na swala hili. Lakini kuna swala la vitambulisho, kuna option nyingi mmezitoa. Kuna huduma za maonyesho ambazo zimekuwa ni changamoto, ikiwepo upatikanaji wa umeme wa uhakika, maji, viti, meza, prefabs. Hayo yote tumeyapokea na tutaenda kuyafanyia kazi. Kama ambavyo mmeona, maandalizi ya maonyesho yajayo yameanza sasa kwa kuwashirikisha. Na kuna swala jingine pia mmetushauri kuwepo kwa mifumo, tuboreshe mifumo ya uratibu kulingana na nyakati zilizopo kwa sasa, kuwepo kwa information desk. Tumelichukua hili swala vizuri sana na tutaenda kulichakata kuona Tutaanzisheje information desk katika maeneo mbalimbali ili kusogeza huduma kwa washiriki wetu. Kuna swala la ramani za maonyesho ili kumsaidia mshiriki aweze kuona, lakini mmeongelea pia gharama za ushiriki. Swala hili pia litaenda kuchakatwa pia na tutarudishia feedback. Kuna swala zima ambalo ni dhima ya maonyesho, kuona ni namna gani bidhaa za Tanzania zinapata masoko. Tumepokea maoni mlioyatoa ya kueleza kwamba tuongeze wigo wa ushiriki wa nchi kutoka nje, swala la upatikanaji wa teknolojia na maarifa mbalimbali kutoka kwenye nchi zilizoendelea. Niseme tu kwamba maoni yalikuwa ni mengi, lakini tumeweza kusummarize kwa hayo machache, na tunaamini kwamba maoni yote yaliyotolewa, tulikuwa na kamati yetu pale, tutaenda kufanyia kazi kila oni lililotolewa, na hatimaye maonyesho yajayo yatakuwa ni bora zaidi, hususan kwenye swala la matangazo kuanza mapema. Tutakuwa na mpango wetu wa uhabarishaji ambao utakuwa pia ni shirikishi, tutawashirikisha ili muwe sehemu ya kuhabarisha umma wakati wa ushiriki wa maonyesho yajayo. Kwa hiyo kwa haya machache, tunawashukuru kwa muda wenu, tunawashukuru kwa maoni na maboresho mliyoyatoa, na tuendelee kushirikiana ili kuweza kuendeleza sekta ya biashara kwenda mbele. Nawashukuru sana kwa niaba ya management ya TanTrade. Asanteni.
Makofi mengi tafadhali.
Nawashukuru tena kwa mara nyingine tena. Naomba nimkaribishe mwakilishi wa washiriki kwa ajili ya neno fupi la shukrani. Karibu sana.
Mwakilishi aliyeandaliwa ni Bi Betha Tageuka kutoka GOTF. Karibu sana.
Mimi nimesimama hapa nikiwakilisha washiriki wote walioko hapa. Tuwashukuru kwanza TanTrade kwa kikao hichi ambacho ni cha kipekee, hakijawahi kutokea, na tunaamini kama wameweza kuwa na kikao kama hiki, ina maana wamedhamiria kuboresha sana maonyesho yajayo, na tunaamini kwamba maonyesho ya 46 yatakuwa na sura tofauti. Kwa hiyo tunawashukuru sana sisi ambao tumekuja hapa kutoa maoni, na tunaomba kwamba maoni yetu yaliyotolewa hayatabaki kwenye makaratasi, kwamba yatafanyiwa kazi, na tutaona tutapokuja kwenye ushiriki ujao wa 47 tutaona matokeo ya maoni yetu. Kwa hiyo tunaomba na vikao kama hivi viwepo na mwakani, ili tuzidi kuboresha kila siku zinazokwenda mbele. Maonyesho yaendelee kuwa tofauti na tofauti na tofauti, tusiwe vile vile, yaani isiwe life as usual, kuwe na mabadiliko ambayo yataonekana na kila mtu anaweza akanotice kuna tofauti. Tunashukuru sana TanTrade na tunaamini huu uongozi wa TanTrade mpya na Sabasaba itakuwa mpya. Asanteni.
Naitwa Fotunatus Muhambe, ni kaimu mkurugenzi wa ukuzaji biashara katika Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, TanTrade. Leo ilikuwa ni siku muhimu sana kwetu ambapo tumezungumza na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakitoa maoni, ushauri na mapendekezo jinsi bora ya kufanya maonesho yetu yanayofanyika hapa nchini kuwa na hadhi ya kimataifa na bora kabisa. Na ili kuongeza tija katika maonesho yetu, kuna mambo ya msingi ambayo tunadhani sisi kama TanTrade lazima tuhakikishe tunayafanyia kazi. Mojawapo ikiwa ni suala la miundombinu. Tuna tatizo kubwa la miundombinu ya maliwato, ambapo sisi kama mamlaka tumeamua sasa kutenga bajeti ya kutosha. Moja, kuongeza idadi ya namba ya mashimo ya vyoo katika maonesho haya ya kimataifa. Lakini ya pili ni miundombinu ya barabara, kuhakikisha kwamba barabara zinakuwa katika ile level ya kimataifa. Nchi yetu imekuwa inapata baraka ya mvua ya mara kwa mara, Unakuta mko katika maonesho, mvua imetokea. Sasa ili kuondoa hizo changamoto zote, tumekubaliana na baadhi ya mamlaka za serikali ambazo zitatusaidia katika kuhakikisha kwamba barabara zinarekebishwa. Sasa hivi idadi ya siku ni 16, lakini sisi tumekuwa tukiongea na wizara yetu mama ambayo ni Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kuhakikisha kwamba idadi ya siku za maonesho inapungua ili kuhakikisha kwamba watu wanakuwa wanafanya maonesho kwa tija kwa siku zote ambazo wako katika uwanja huu wa Mwalimu JK Nyerere hapa Sabasaba Kilwa Road. Lakini katika swala lingine ambalo umeniuliza ndugu mtangazaji ni swala la maonesho yajayo ya viwanda. Maonesho haya napenda tu kukuhakikishia tunaenda kuyabadilisha kabisa. Mwanzoni ilikuwa inatumika jengo moja tu la Karume kufanya maonesho ya viwanda, lakini mwaka huu, mwaka 2022, kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 9 Disemba 2022, maonesho haya yatafanyika katika uwanja mzima huu wa Sabasaba. Maana yake ni kwamba kutakuwa kuna viwanda vya kutosha, lakini pia wafanyabiashara mbalimbali ambao wanauza bidhaa za vile viwanda, wenye teknolojia mbalimbali za kiviwanda, wote watakuwepo hapa. Lakini pia kutakuwa kuna vionjo mbalimbali, kutakuwa kuna bustani ya wanyama, kutakuwa kuna sehemu ya kuchezea kwa ajili ya watoto. Lakini pia sio hilo tu, kutakuwa kuna masuala ya nyama choma, baa, na watu wote ambao wanataka kuenjoy katika maonesho haya watakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kushiriki. Lakini pia tunajua ni msimu wa kwenda kwenye Christmas. Tunategemea kipindi hicho watu mbalimbali watakuja kufanya shopping kwa bei ambayo ni nafuu kabisa, ambapo wajasiriamali mbalimbali watakuwa katika uwanja huu. Naomba niwashukuru sana, asanteni sana.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.